Bwana Yesu asifiwe. My people, popote ulipo, nakupenda sana, Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu. Sijui kama ninaonekana. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. By the way, kwa vile ambapo mmekuwa mkinifollow, kwa vile ambapo mmekuwa mkinisubscribe my channel, Mungu awabariki sana. Ninaona wengine wanashare, Mungu awabariki sana. Na hivyo ambavyo mnavyonitendea pia Mungu awatendee hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuende tusome katika kitabu cha Zaburi 129, 129 chapter 1 na chapter 2, na Mungu atatubariki. Nitaanza kusoma, chukua Bible yako iliyo karibu, na hata kama hauna Bible saa hii ni vizuri baadaye utafute Bible uangalie maneno ambao tunaoyasema kama ni ya kweli, na Mungu atakubariki sana. Nitaanza kusoma. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli asema sasa. Mstari wa pili, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Mimi nimekuja kukwambia hata kama umeteseka kiasi gani, hata kama una mawazo kiasi gani, hata kama mambo imekusonga kiasi gani, wacha nikuambie, Mungu bado anakujali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyemtuma Yesu Kristo humu duniani na akafanyika kuwa mwana wa kipekee, kwanza akafanyika kama mwanadamu ili apitie mateso kama ya mwanadamu, ili mwanadamu katika Kristo aweze kumwamini Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, kuna mtu hapa ambaye ni mama kama mimi, lakini tangia usichana wake ameteseka. Hata sasa hivi ameolewa, ako kwa ndoa, ameteseka. Ameteseka kiasi ya kwamba hata ndoa yenyewe ashaondokea, na mwingine anafikiria jinsi ambapo ataondokea, na maswali ni mengi. Najua unajiuliza, mbona nimeteseka nikiwa mtoto, nimeteseka mamangu akanilea, na sasa hivi bado ninaendelea kuteseka. Huyo ni Israeli. Watu wa Israeli waliteseka sana, kutekwa nyara na Farao. Akaendelea kuwatesa kwenye nchi ya Misri. Kuna mtu ambaye saa hii analia anasema nimeteseka kweli, lakini na mimi nimekuja kukuambia, hebu funguka macho uone kuna jambo ambaye Mungu amekutendea, kwa sababu hawakukuweza. Wamekuroga ukiwa kwenu, ukiwa msichana, umeolewa bado wamekuroga, walikamata nyota yako bado wanakuroga. Lakini na mimi nimekuja kukuambia, maandiko inasema hawakukuweza. Ingawa Israeli wanalia, wanasema mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Bwana Yesu asifiwe. Hivi uko kwa ndoa, uko na mtoto mmoja, uko na watoto wawili, uko na watoto watatu lakini umeteseka, umeteseka na unaendelea kuteseka. Hapa maandiko inasema hata kama walinitesa kweli, hata kama waliniwekea kanza, hata kama walinisukuma nikalazwa hospitalini, hata kama nimeumia kiasi gani, angalia, hawakuniweza. Hata kama waliniwekea mitego ya aina gani, hawakuniweza. Kwa hivyo niko na jambo tu ya kumshukuru Mungu na nimwambie Mungu ni asante. Tangia huu mwaka uanze, ni mengi sana wanadamu walinifanyia. Ni mengi sana Wakristo wenzangu waliniinukia, ni mengi sana hata kuniombea mabaya, Lakini hawakuniweza. Bado Mungu ameishi kuniprotect, bado Mungu ameishi kunilinda na kulinda maisha yangu. Kweli mi nimekuja kukuambia yote inawezekana katika Bwana, na hakuna jambo ambaye ni ngumu mbele za Bwana. Hata kama umeteseka angali ukiwa msichana mdogo, angali mama yako akakulea ukiendelea tu kuteseka, ni mimi nimekuja kukuambia yote inawezekana katika Bwana, na hakuna jambo ambaye ni ngumu mbele za Bwana. Hivi ambapo hata tunaongea, ingawa kweli umeishi kwenye mateso, ninajua unapumua, ninajua uko mzima. Ni nani ametupea uhai? Ni nani ametujalia? Bwana Yesu asifiwe. Si ni Mungu tu, tumwambie Mungu tu ni asante. Na my brother, my sister, mimi nimekuja kukuhimiza. Ninajua maisha ni mangumu, lakini nimekuja kukupea nguvu. Wacha kulia, wacha kungonjeka hali sasa juu ya kuwaza. Mambo yetu yote tumpatie Mwenyezi Mungu, na ninajua Mungu ako pamoja na sisi. Ninajua Mungu anatupenda, ninajua Mungu anatujali, hatatuacha hivyo. Kama umekosa leo, mi najua kesho utapata katika jina la Yesu Kristo. Ukirudi nyuma pale tu kidogo tu, uende usome kwenye mstari 127 mstari wa kwanza unasema, Bwana asipoijenga nyumba, wajengae wafanya kazi bure. Yeye alindaye akesha bure. Bwana Yesu asifiwe kweli. Kwa hivyo hata ukijisumbukia, hata ukihangaika kwenye mawazo kweli, my brother, my sister, kweli utajisaidia na nini kweli? Hata mimi nafikanga mahali ninawaza sana, ninauliza Mungu kweli, mimi nitateseka mpaka lini? Haki Mungu, angalia mwaka jana nimeteseka, bado huu mwaka ninaendelea kuteseka, lakini hadi naumwa na kichwa, ninangonjeka ulcers, pressure inapanda juu ya kujiuliza maswali. Halafu kitu ingine, jinsi ambapo ninapojiuliza hiyo maswali, hakuna hata wa kunijibu, sipati hata suluhisho yeyote. Kweli ni mawazo, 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 mawazo. Mi nimekuja kukuambia haijalishi, my sister, wacha kulia. We mama mwenzangu, wacha kulia, wacha kulia. Mungu yupo, patia Mungu mahitaji yako. Patia Mungu tu mahitaji yako, umwambie Jehova Mungu Baba, nimekuja, angalia nyumba inafungwa, angalia nimeteseka ya kutosha, kuja umalize shida zangu. Mimi ninajua Mungu akimaliza kuingia ndani ya mtoto wake ama ndani ya kiumbe ambacho aliumba, ni lazima maisha tu yapandirike. Oi, my sister, my brother, ninateseka tu leo, ninateseka tu hii masaa, kesho sitateseka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua Mungu yupo. Mateso ni ya leo tu, mateso tu ni ya saa hii. Hata kama wametupa magonjwa kwako, hata kama shetani washirikina wamekuroga, hata kama wamekuombea maombi mabaya ili ungonjeke, halafu wakikutazama ukiwa mgonjwa wanafurahia, wanasema maombi yao mbaya ilifika. Wacha niseme hiyo maombi si ya Mungu wetu mtakatifu, hiyo maombi ni ya malaika wa gizani, wale waombaye mabaya, ambaye hawezi mtakia mwana wa mtakatifu mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nimekuja kukuambia, tafakari your life from now. Mungu yupo na Mungu anakupenda. Oi, my sister, sijui ni kuelezee aje ili uweze kuelewa, sijui ni kuambie aje ili uweze kuelewa kweli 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 kweli. Umeteseka ukiwa kwa ndoa kwa miaka 5 na hata saa hii unateseka. Oi, wacha nikuambie kitu, hata kama unaenda kwa pasta, hata kama unatafuta maombezi, wacha nikuambie kitu, mtegemee Mungu kwanza. Hata ukitoka kwa nyumba yako ukisema kweli, mimi naenda kanisani, mwambie Mungu wangu, Mungu wangu, naenda pale kukuabudu, naenda kwa profeti na inaenda kukuabudu, ninaenda kwa mtumishi wako na inaenda kukuabudu. Kweli kweli, Mungu atakuonea rehema, my brother, my sister. Hakuna jambo ambaye haijalishi familia yako wanakuchukia, haijalishi mali unafanya kazi Riziki ambayo unaopata mkononi kweli, unafanya mahesabu kweli, yani haitoshei. Oi my sister, hata ukitafakari, oi, utatafakari mpaka lini? Unaumia moyo mbure. Mi wacha nikuambie, mshukuru Mungu kwa hiyo kidogo tu ambacho unakipata, maana tu hata Mungu mwenyewe anajua unapoenda kumshukuru kweli kwa hicho kidogo, Mungu atakupatia singine mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tumaini langu tu kweli, mtegemee huyu Mungu na hata kuacha. Mtegemee huyu Mungu hata kama watoto ni wagonjwa kweli na pesa hata hauna hata za kwenda hospitali, mtumainie Mungu. Hata kama mama yako ni mgonjwa, ukiangalia pesa hauna, mi nimekuja kukuambia Mungu yupo na atakutumia watu kweli. Oh, haleluya. Mungu yupo na anafanya makubwa. Mungu yupo na hawezi niachilia kweli. Nitalia leo hata kama napitia maovu, hata kama napitia magumu kiasi gani, wacha nikuambie, magumu haya yasifanye tu usimtukuze Mwenyezi Mungu. Au magumu ambayo umeyapitia isifanye uone Mungu ni kama yuko pamoja na wewe. Mungu ako pamoja na wewe na Mungu anakujali. Oi my sister, my brother, Mungu anakupenda sana, usijali. Oi, Mungu yupo, Mungu yupo. Ninajua tu kuna mtu tu anaona maisha yake ni mangumu, anaangalia kweli imebaki miezi kidogo Disemba ifike, watoto wangu watavaa nini kweli? Kweli watoto wangu wataishi tu kurarukiwa? Hapana. Mi nimekuja kukwambia siku zinaposonga, Mungu atafanya jambo. Mungu atafanya jambo. Mungu atafanya jambo. Wewe ambaye uko na kabiashara, hata kama ni kandogo kiasi gani, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Huyo tu Mungu aliyoianzilisha hiyo kidogo kwako, hatakuja kuanzilisha mingi kwako. Wacha nikuambie my brother, my sister, muti huanza kupandwa chini. Ukienda kupanda muembe pale, ili uende ukachune maembe juu na uchune mingi ukitupa chini, wacha nikuambie, huwezi anzia juu, ni lazima uanzie chini. Kwa hivyo maisha ya Mkristo tunaanzia chini, na tena Mungu akituangalia nje tutamshukuru. Wacha nikuambie, hata wakati ambapo unaenda kuwa mgeni wa jirani mahali kweli, unaenda kumtembelea jirani yako na anakukaribisha na anakutilia chakula kweli, hata unapoenda kumwambia asante, anafurahia tena sana sana, hata anahisi akupe chakula kingine kweli, juu ya hiyo shukurani ambaye tu umempa. Hata tu umeshiba, umemwambia asante, asante, asante jirani yangu, haki nimeshiba, haki nilikuwa na njaa, haki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Yaani hiyo asante, kuna kitu tu inafanya kwenye moyo. Hivyo hivyo tu ndivyo, hata kama una kandogo, umwambie Mungu ni asante, hata kama hauna kitu. Oi, my dear, my sister, my brother, hata kama hauna kitu, shida haiui, shida inahangaisha. Shida, wacha nikuambie, shida haiui. Ni nani ulisikia shida imemuua? Hakuna. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Kilio ni cha saa hii. Oi Mungu, kama we unanitazama hapo na unaona uko na chakula kweli, unapea watoto wako, kumbuka hivi, kuna mama ambao hana chochote, anaangalia watoto analia, anaangalia watoto hadi ana regret ni kwa nini aliwazaa, hadi anaambia Mungu, kweli ungejua mimi nakuja kutesa watoto na njaa ungenipa. So mshukuru Mungu jameni, kwa hiyo kidogo, kwa matumaini lako haukupata kile ambacho ulikuwa unataka. Mungu wacha nikuambie, umeteseka, umeteseka kwenye unduma, Umeteseka, umeteseka, hata sasa unaendelea kuteseka. Haijalishi, Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu anakupenda. Oi Jehova Mungu, angalia watu wanalia, wanauliza, kweli mi nitateseka mpaka lini? Mungu akufanyie muujiza, tena muujiza, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda Bwana, tenda muujiza. Tenda Yesu, tenda muujiza. Usiache Mungu masaa yasonge bila kutenda muujiza. Usiache Mungu mwezi upite bila kutenda muujiza. Usiache Mungu usiku upite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza. Mungu, siku isipite bila kutenda muujiza. Kutoka ujana wangu kweli nimeteseka. Sai mimi ni mama ya watoto baba, bado mimi ninateseka. Nitateseka mpaka lini? Oh, unauliza hilo swali, Mungu na ajibu maombi yako. Hautateseka tena, hautateseka tena. Imefika mwisho, imefika mwisho. Mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu, yani mshukuru tu Jehova mwenyewe tu atafurahi, atakufanyia makubwa. Hata wale ambaye unayewaita ni maadui zako, inawezekana Mungu hao ni maadui, akawatumia kuwa wa kwanza kuja kukubariki. Oh my God. Mungu kweli, mateso acha yafike mwisho, mateso yafike mwisho, mateso yafike mwisho. Kwa mama huyu anaonitazama, mateso ifike mwisho, maana hata nikijisumbua siwezi nikajisaidia. Ukiwaza sana huwezi ukajisaidia, my brother, my sister. Ukiwaza sana huwezi ukajisaidia kabisa. Oi Mungu, angalia, angalia tu Jehova, angalia. Oh my God, oh my God. Haijalishi, haijalishi, haijalishi wachawi wamefanya nini, haijalishi maadui wamefanya nini, hata huyo mchawi Mungu anaweza akamtuma kwako akutendee wema badala ya kukutendea mabaya. Anaitwa Mungu kweli, hufanya mambo zaidi ya vile tunavyoweza. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya tamanio, Zaidi ya tajalio mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Angalia, angalia my brother, my sister, kweli mtoto wa Mungu, Mungu atakufanyia mambo makubwa zaidi ya yale unayoyawaza. Yani tu naomba Mungu atawale mawazo yako. Naomba Mungu akushikilie kwenye mawazo. Mungu akusaidie kuwaza. Umewaza sana kweli juu ya magumu umepitia. Acha Mungu akwe upande wako, acha Mungu akukumbatie kwenye kifua chake cha amani, kwenye kifua chake kimejawa na majibu yote, kwa jina la Yesu. Ninatumaini kweli. Kweli Mungu ni Mungu na baraka zake zinadumu, na mwisho wako ndio mwanzo wako sasa na Mwenyezi Mungu. Mungu wetu wa mbinguni, muumba nchi na mbingu. Mungu, tuma malaika wako Jehova, fungua mbingu mtakatifu watakatifu, ni usiku, masaa ambayo yamesalia mbele yetu, muujiza wako ufanyike kwetu. Masaa ambayo yamesalia mbele yetu, kweli baraka zifanyike Jehova. Oh my Father, oh Yesu, ninakushukuru Bwana. Onekana Jehova. Tunawaza sana juu ya maisha kweli, tunawaza sana juu ya maisha, imetusonga Baba kweli, mambo imekuwa mengi, mapato ni madogo Baba. Oi, angalia, angalia tu Jehova Baba, angalia Jehova zile Jehova, Jehova, angalia, angalia, mambo ni mengi, muda ni mdogo. Jehova, tusaidie, tuwezeshe, masaa isisonge pasipo kufanya muujiza. Baba, nimekusii Jehova, nimekusii Jehova, nimekusii, masaa isisonge kama hujafanya muujiza Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mapenzi yako na kwa upendo wako ambaye haupungui kwetu Baba Mungu, tunakushukuru pamoja na wote ambao ni my followers wote Baba, thank you, ninakushukuru. Imiza mtu, mpe nguvu, mpe nguvu, njoo uingie ndani yake, mwonyeshe wewe unaweza, mwonyeshe wewe unaweza, mwonyeshe wewe ndiwe nguvu yetu, wewe ndiwe nguvu yetu Baba. Asante Jehova, asante Redeemer, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Haijalishi, inawezekana katika Bwana aliyokuumba hawezi shindwa na wewe. Anayekusaidia kupumua kweli na kuishi hawezi shindwa na wewe, na hawezi shindwa na mambo inayokusumbua. Amini God, utaona makubwa yakifanyika.